Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola ya Seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ndiyo leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma na hiki ambacho kiko live, utabarikiwa sana. Kumbuka neno la Mungu lina uzima kimwili na kiroho pia, na neno la Mungu ndiyo maarifa pekee ambayo yamebeba package ya urithi wa uzima wa milele. Leo tunajifunza siri ya imani katika Yesu Kristo. Imani katika Yesu Kristo ni nini? Yohana 3 mstari wa 16 inasema wazi sana. Inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nini maana ya somo hili? Somo hili linamaanisha nini kwetu sisi? Mungu ni nini? Mungu ni jina la cheo cha Yesu Kristo linalofanya kazi katika ulimwengu wa roho, lenye maana ya roho, na linafanya kazi katika ulimwengu wa roho, ambayo roho hii makao makuu yake ni mbinguni. Kumbuka kuna roho ya kuzimu ambayo pia makao makuu yake ni kuzimu, ambayo ndiyo asili ya shetani mwenyewe na mpinga Kristo. Kwa nini Mungu aliupenda ulimwengu? Kwa nini Mungu aliupenda ulimwengu? Ina maana hapo mwanzo Mungu hakuupenda ulimwengu? Ni swali ambalo tunapaswa tujiulize, lakini lina majibu yake ambayo Roho Mtakatifu anazungumza nasi. Mungu aliupenda ulimwengu ili apate kuuokoa ulimwengu na watu wake. Kumbuka hapo mwanzo shetani aliuteka ulimwengu kupitia wazazi wetu Adamu na Eva, walioshindwa kutii sheria ya Mungu, wakajikuta wamedanganywa na kukiuka sheria na amri ya Mungu na kuingia katika dhambi. Ulimwengu ukawa chini ya mateka na watu wake. Hivyo Yesu Kristo kama mwana pekee na ni Mungu pia, maana Yesu Kristo ametokea baada ya dhambi. Jina Yesu Mwokozi ndio likakreatiwa na mbingu na Roho Mtakatifu, ndio akapata kutokea kuja kuokoa ulimwengu, na Yesu Kristo mwenyewe alitoa uhai wake ili apate kutuokoa watu na ulimwengu pia, ili tupate kuishi tena kama jinsi yeye alivyotoa uhai wake na akautwaa tena akapata kuwa hai ili tupate kuokoka. Swali la msingi, je, usipomwamini Yesu Kristo utaokoka siku ya mwisho au siku ya kiyama? Jibu ni hili: usipomwamini Yesu Kristo huwezi kuokoka siku ya kiyama, kwa sababu Yesu jina lenyewe linatushuhudia ni Mwokozi na dhambi zetu. Maana yake siku ya mwisho hautapata kuokolewa na dhambi zetu zilizotoka katika bustani ya Edeni kupitia wasisi wazazi wetu Adamu na Eva.
Swali lingine, je, waliokufa kabla ya kuja Yesu Kristo wenyewe walimwamini wapi na lini Yesu Kristo na wataokolewa na wenyewe? Jibu, waliokufa kabla ya kuja Yesu Kristo wataokolewa wote wale waliomwamini Yesu Kristo. Kumbuka, Yesu Kristo alikufa kwa misheni moja tu. Alikufa ili apate kuwamiliki waliokufa na walio hai pia. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Mbinguni, peponi na kuzimu na duniani pia wanawasiliana kupitia ulimwengu wa roho na hawana umbali. Kwa maana hiyo, hata injili inavyohubiriwa katika ulimwengu wa roho hapa duniani, kuzimu inasikika, peponi panasikika, na mbingu pia inashuhudia haya yote. Na siku ya mwisho parapanda, siku ya kiyama, Yesu atakuwa na swali moja tu, kuwauliza unamkiri kama humkiri. Ina maana utakuwa umekuwa sio sehemu yake ya ufalme wake. Kwa hiyo kitabu kinachotuthibitisha kwamba Yesu alikufa ili apate kuwamiliki waliokufa na walio hai ni kutoka katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa 9. Unasema wazi sana, unasema maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia. Unaona? Kwa maana hii Yesu alikufa ili apate kuwamiliki waliokufa kabla ya ujio wake, ili wapate kuokolewa, watapata uzima wa milele wale watakaomwamini na kumkiri, maana wanasikia habari zake. Kumbuka pia kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 hadi 20 inaeleza wazi sana, ambao una Biblia unaweza ukasoma pale. Yesu alikufa mara moja apate kuwamiliki waliokufa, na alienda kutangaza injili yake siku hiyo alipokuwa kuzimu, na aliyowahubiri ni wale watu waliokufa katika gharika ya Nuhu. Kipindi cha gharika aliwapelekea injili. Maana yake hata kuzimu injili iliachwa, wanahubiriwa ili wapate kuokoka na kuwa milki ya Yesu Kristo. Hivyo wewe ambaye bado hujamwamini Yesu Kristo hutaokoka kabisa siku ya mwisho, na unayemchukulia Yesu Kristo kama mtu wa kawaida hautapona kabisa. Utapona tu pale utakapomwamini na kumkiri, na utakuwa mfano wa yule mtu aliyesulubiwa na Yesu Kristo, aliyekuwa katika mkono wa kulia, aliyesema awe pamoja na Yesu Kristo peponi, naye Yesu Kristo akamwambia hakika tutakuwa pamoja na wewe. Lakini yule ambaye alikuwa katika mkono wa kushoto alimtukana Yesu Kristo na kujiona yeye ana akili, akakosa ulimwengu na ufalme wa Yesu Kristo, akaukosa ufalme wa Yesu Kristo kwa sekunde moja tu pale Golgotha walipokuwa wamesulubiwa. Kwa hiyo ule ni mfano jinsi itakavyokuwa siku za mwisho. Kwa hiyo tunapaswa tumwamini Yesu Kristo na kutii sheria yake ili tupate kupona siku ya mwisho. Asanteni sana. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni. Uteke fikira zetu zote zikuelekee wewe, kwa kuwa waaminifu katika injili ya kweli ya uzima wa milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.